Au dhalili, na kama ulikuwa dhalili, yakunu aziza, basi utakuwa mtukufu. Sawa, utakuwa mtukufu. Kwa maana wewe kama ulikuwa unadhalilika kila sehemu, maeneo yako yote unadhalilika, uonekani chochote, sawa, basi Mwenyezi Mungu anakufanya kuwa mtukufu. Sasa unaanza sasa, unaona watu sasa wanaanza kukuheshimu, mdogo wala mkubwa, wote wanaanza kukuheshimu, bosi anakuheshimu, wazazi wanakuheshimu, jamii inayokuzunguka yote inakuheshimu, unakuwa azizan, sawa, mtukufu, sawa. Au iddan yakunu hurran, au abdan yakunu hurran, yani kama pia ulikuwa mji mtumwa, unafanya kazi utumwa, katika kazi utumwa, basi unakuwa huru sasa. Sasa unaanza kujitosheleza, Mwenyezi Mungu anakutosheleza, sawa. Au jahilan, na kama ulikuwa jahil, hujui chochote, yani huelewi, huna chochote katika Qur'an, huna chochote katika taasisi sehemu yoyote, sawa, basi unakuwa yakunu aliman, Mwenyezi Mungu anakufanya wewe kuwa mwalimu, yani anakufanya wewe kuwa mwenye elimu kali, mwenye elimu ya ile ambayo unayoitaka wewe, Mwenyezi Mungu anakufanya. Kwa Mungu sio nzito, ni maombi yako tu ndugu yangu, naomba basi. Au shakiyan, kama wewe pia yakunu saida, kama wewe pia ulikuwa mtu ambaye hueleweki, mtu ambaye una shaka nyingi, lakini pia mtu ambaye wewe mwenye madhambi, yakunu saida, unakuwa mzuri, sawa. Kama ulikuwa mtu mbaya mbaya, una tabia mbaya, unafanya mambo ambayo hata hayaeleweki, basi Mwenyezi Mungu anakufanya wewe kuwa mtu bora kabisa, saida, unakuwa mtu mtukufu, sawa, unakuwa mtu mzuri, unakuwa mtu ambaye sasa wewe mwenyewe unajua, yani mtu ambaye anaheshimika kwa watu, sawa. Lakini wa min shuruti istimaliha, na katika sharti za kuifanyia kazi, taraka alkadhiba, katika sharti ya dua hii, ukiwa unadumu na kuisoma dua hizi, usitakiwe kusema uongo, acha uongo. Wal haramu, acha vitu vya haramu vyote, achana navyo. Uongo usidanganye. Wal akhlaqi allati tudanisu rijalun wasarakati, maana yake na tabia ambazo zinaweza zikakuchafulia heshima yako, wachana nazo, sawa. Naona sasa vitu ambavyo vibaya vibaya ambavyo unavifanya wachana navyo. Pia wizi wachana nayo, sawa. Wal khiana, na khiana, kufanya khiana kwa watoto na kwa mimi unafanya khiana, wachana. Fa idha qara'ata akiba salati, na ukiwa unaisoma kila wakati wa sala itakapofika, mafrudhatu, kwa maana sala za faradhi, maratan wahidan, mara moja, yansuraka Allahu nasran aziza, Mwenyezi Mungu anakunusuru kwa nusra iliyokuwa kubwa kabisa. Fi kulli, lakini pia sio hivyo, fi kulli hajatin ka ainat kanat, maana yake kwa haja yote ambayo unataka Mwenyezi Mungu akukidhie, makanat, kwa yale ambayo unayataka wewe Mwenyezi Mungu akukidhie, basi Mwenyezi Mungu atakukidhia. Wa hiya hadhihi adiyati, na hii ndio dua ambayo inaitwa Rabbaniyat. Dua yenyewe jina yake Rabbaniyat, ni dua ambazo zinaanza Rabbana, inaitwa dua Rabbaniyat, dua za Rabbana. Aya zote ambazo zinaitwa zinaanza na Rabbana, Rabbana ndio hiyo. Rabbana bismillahir rahmanir rahim, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, Rabbana afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala qaumil kafirin, Rabbana wa ilaykal masir, Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala qaumil kafirin, mpaka mwisho wa Rabbana zilizopo ndani ya Qur'an. Basi utaona maajabu makubwa. Hii ni dua ambayo tulifundishana leo. Biidhnillah, Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana wakati mwingine biidhnillah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.